Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayk wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala ansari al-Husayn wa ala akhika Abil Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab. Ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Halla al-muharramu washaja bihilalih qad araqa al-hadi bighussati alih. Kam min damin lilmustafa bimuharramin nahadat banu Sufyan listihlalih. Muharram umeingia, lakini katika jambo la kusikitisha na kuhuzunisha, mwezi wa Muharram ukiingia unaingia na huzuni. Mwezi wa Muharram ukianza unaanza na kutokwa ni machozi, na alianza kutolewa machozi ni mwenyewe Mtume kwa sababu ya waliotendewa masharifu, kwa sababu ya waliotendewa kizazi chake. Ni watu wangapi wanaotokana na Mtume? Ni watu wa aina gani wanaotokana na Mtume waliouawa katika mwezi huu wa Muharram, damu yao ikahalalishwa na watu wa Abu Sufyan? Kam min damin lilmustafa bimuharramin nahadat banu Sufyan listihlalih. Kam fihi min wajhin tarammala biddima hajaba thara minhu diyaa jamalih. Ni watoto wangapi wa Mtume? Ni nyuso ngapi? Ni watu wangapi watakatifu ambao katika mwezi huu wa Muharram nyuso zao zilizokuwa zinang'ara, nyuso zao zilizokuwa zikitoa nuru kama ulivyokuwa uso wa Mtume ukitoa nuru. Ni nyuso ngapi? Ni watu wangapi ndani ya mwezi huu wa Muharram wameuawa na nyuso hizo zimefinikwa ni mchanga? Kam fihi min wajhin tarammala biddima hajaba thara minhu diyaa jamalih. Kam fihi min qamarin liali Muhammadin bitaffi sima alkhasfa qabla kamalih. Ni watoto wangapi? Watoto wa kisharifu, watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, wanaopendeza, wanaong'ara kama vile unavyoona mwezi, bado ni vijana wadogo. Ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao waliuawa na kusambaratishwa. Man Muballighun ani nabiyya wa hamilun minni ilayhi risalatan min walihin. Nani ataubeba ujumbe wangu huu aufikishe mpaka kwenye kaburi la Mtume, amwambie Mtume kwamba ndani ya mwezi huu wa Muharram watu wako wameuawa. Man muballighun anni nabiyya wa hamilun minni ilayhi risalatan min walihin anna al-Husayna habibahu fi Karbala rihu rada asafat ala atlalih. Nani ataubeba ujumbe wangu aupeleke kwenye kaburi la Mtume, aupeleke Madina, akamwambie Mtume kwamba Husaini aliyekuwa anampenda, kwamba Husaini kipenzi chake ametendwa aliyotendwa katika ardhi ya Karbala, yeye na watoto zake, yeye na familia yake. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Katika historia Ahlul Bait alayhimus salam walikuwa na hishma ya hali ya juu kwa Husaini, walikuwa na hishma ya hali ya juu kwa tukio la Karbala. Ahlul Bait, masharifu, kizazi cha Mtume Muhammad, hawaiangalii Karbala kwamba ni tukio jepesi. Imam Maasum al-Imam Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anapofika Karbala anasimama, anawatolea salamu watu waliouawa pamoja na Husaini. Anawaitaje? Anawaita mawalii wa Mungu. Assalamu alaikum ya awliya Allahi wa awiddaa. Imam Jaafar Sadiq ni imam maasum, lakini anaposimama Karbala kuwaangalia waliouawa Karbala, anawaita ni vipenzi vya Mungu, ni mawalii wa Mungu, na anatamani, anasema laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan adhima, natamani ningekuwa Karbala nikafuzu nikafaulu kufaulu kukubwa. Kwa nini? Kwa sababu al-Imamu Sadiq analijua tukio la Karbala, anajua kilichotokea Karbala. Ndiyo hishma ya hali ya juu, ndiyo mahaba ya hali ya juu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo kila tunapompenda, kila tunavyomjua Husaini, ndivyo tutakavyomuheshimu. Kila tutakapolijua vizuri tukio la Karbala, ndipo tutakapoathirika likizungumzwa. Kila tukiitambua Karbala, tukiijua vizuri, ndiyo tutakapotoa machozi, ndiyo tutakapolia.
Na ndiyo maana maimamu alayhimussalam walikuwa wakimlilia Mtume, walikuwa wakimlilia Hussein. Na ndiyo maana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala, amemlilia Husaini si mara moja wala si mara mbili. Kwa hivyo kila tutakavyowajua Ahlul Bait, kila tutakavyowaelewa, ndiyo tutawapenda, ndiyo tutawaheshimu, ndiyo watakapotaja tutaathirika na tutatoa machozi. Al-Imamu Sadiq alayhi salam, masiku haya tuliyokuwa nayo, kana yaj'alu min baitihi majlisa. Allahu akbar. Alikuwa akiandaa majlis. Hivi leo tunavyokaa sisi hapa kumkumbuka Hussein, Al-Imamu Ja'faru Sadiq, mwalimu wake Al-Imamu Shafi'i, mwalimu wake Al-Imamu Abu Hanifa, mwalimu wake Al-Imam Ahmad bin Hanbali, mwalimu wake Al-Imamu Malik ibn Anas. Ja'faru Sadiq kana yaj'alu min baitihi majlisan husainiya, alikuwa akiandaa majlis ya kuzungumzwa al-Imam al-Husain kama tunavyofanya sisi. Wa kana yudkhilu alayhi shu'ara, alikuwa hatosheki tu na kuzungumzwa Husaini, alikuwa anaalika washairi, yanshudunahu alqasaid fi jaddihi alHusain. Mashuara wanakuja, washairi wanakuja, wanamuimbia mashairi kuhusiana na babu yake Husaini. Fakana yushajiuhum, na alikuwa akiwapa nguvu, akiwapa fedha, akiwapa nguo zake alizoswali nazo, nguo za thamani. Jaafar ibn Affan anaambiwa ni al-Imamu Sadiq, ya Jaafar, law kushifa laka an basarika la raaita malaikata Allahi almuqarrabina ma'ana fi hadha almajlis yabkun. Al-Imamu Sadiq anamwambia sahaba wake Jaafar bin Affan, anamwambia ya Jaafar, lau ungeondolewa pazia kutoka kwenye macho yako kwenye majlis ambayo imekaliwa kwa ajili ya Imamu Husaini, ungewaona malaika wa Mwenyezi Mungu wakubwa wako pamoja na sisi. La ilaha illa Allah. Imam anamwambia lau unafunguliwa macho ukaona, la raaita malaikata Allah, ungeona malaika wa Mungu wakubwa katika majlisi ya Hussein. Malaika wanafanyaje? Yabkun, wanalia, wanamlilia Husaini. Wayastaghfiruna lilbakina ala lhusain. Sio tu wanamlilia Husaini, bali yastaghfiruna lilbakina ala lhusain, wanamtakia msamaha, wanamuombea msamaha anayemlilia Husaini. Allahu akbar. Majlisi hizi sio majlisi ndogo. Vikao vinavyoandaliwa kwa ajili ya Husaini sio vikao vidogo. Ni kwa kuwa macho yetu hayaoni, Ndiyo tunaona ni kikao cha kawaida. Bwana mmoja katika mkoa wa Teherani, Irani, ni mfanya biashara maarufu na mkubwa, anafanya majlisi kila mwaka, majlisi kubwa. Analia mwanzo wa majlisi mpaka mwisho. Siku moja anaulizwa, kwa nini unalia? Anasema, pale ninapokaa nikinyanyua macho mbele yangu namuona binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra amekaa mbele yangu analia. Anasema pale ninapokaa mbele yangu huwa namuona Fatima binti ya Mtume amehudhuria kwenye majlis na yeye analia. Ndicho kinachonifanya nalia kuanzia ya Zahra, ndicho kinachonifanya nalia mwanzo wa majlisi mpaka mwisho ya majlis, mpaka mwisho wa majlis. Lau kushifa laka an basarika la raaita malaikata Allahi almuqarrabin, lau macho yako yanaondolewa pazia ungewaona malaika wamekaa kwenye kikao hiki anacholiliwa Huseini. Lau macho yako yangefunguliwa. Anayesema maneno haya ni Al-Imamu Sadiq, na mimi sina shaka wala wasiwasi kwamba maimamu yarauna almalaika, maimamu wanawaona malaika. Sina wasiwasi na hilo wala sina shaka na hilo. Kama malaika wanaonwa ni wanawake tu ambao si mitume wala si mawasii wa mitume wala si maimamu, kama vile nani? Sheikh ametueleza hapa habari za kisa cha mke wa Lut, mke ambaye Sheikh amesema ni kafiri, alifanya kitendo cha kikafiri, lakini aliwaona malaika. Kwa hiyo si virozo maimamu na mawasii wa mtume kuwaona malaika. Al-Imamu Sadiq yaqul, Al-Imamu Sadiq anasema almalaikatu maana. Allahu akbar. Hapa tulipokaa hapa, kwa sababu tunamtaja Huseini, na kumtaja msiba wa Huseini ni kutaja msiba wa Mtume Muhammad. Almalaika maana yabkun, malaika wako na sisi hapa wanalia kama tunavyolia sisi. Anamwambia bwana mmoja, Al-Imamu Sadiq aliwahi kuulizwa ya kwamba je, kama tutalifukua kaburi la Huseini, hal najidu jasada al-Husaina fi qabrih, je, mwili wa Huseini tutaupata kwenye kaburi lake? Al-Imamu Sadiq akamwambia, inna al-Husaina ma'a jaddihi wa abihi wa ummihi wa akhihi an yamini al-arsh yanzuru ila zuwari qabrihi walbakina alayhi wayastaghfiru lahum. Hakika Huseini yuko pamoja na babu yake na baba yake na mama yake na ndugu yake kuumeni mwa arshi. Wanamwangalia nani? Wanawaangalia wanaolizuru kaburi la Huseini na wanaomlilia Huseini. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad, hapa mlipo mnaangaliwa ni babu yake Huseini, mnaangaliwa ni mama yake Husein, mnaangaliwa ni baba yake Husein, mnaangaliwa ni kaka yake Husein. Na anawatakia msamaha wale wanaomlilia Husein.
Wayatlubu min abihi wa ummihi wa akhihi an yastaghfiru lilbakina alayhi walizuwari qabrih. Allahu akbar. Na Husaini anamtaka baba yake na mama yake na kaka yake wawaombee msamaha wanaomlilia Husain na wanaolizuru kaburi la Husain. Ndugu yangu mpendwa, fa anta biaini lhusaini fi hadha almajlis, wewe hapa ulipo Husaini anakuangalia. Hapa ulipo Husaini anakuombea msamaha. Anta bimandharin min alhusain, bimar'a min alhusain, wa yastaghfiru laka alhusain. Husaini anakuona, Husaini anakuonea huruma, na ukitokwa na chozi basi Husaini anakuombea msamaha. Na maimamu vikao hivi wanavitaka na wanaviamrisha kwamba tuwe tunakaa na tunakusanyika kwa ajili ya Hussein. Lakini maimamu yuriduna minna albuka, maimamu wanataka vile vile tulie, maimamu wanataka vile vile tutoe machozi. Kwa nini? Lianna albukaa yuabiru anil ikhlas wa anil hubbi lilimami lhusain. Kulia kunaonyesha kiwango chako unavyomtambua Hussein. Kulia kunaonyesha ukweli wako na Hussein. Kulia kunaonyesha namna gani unavyompenda Hussein. Albukaa ala alhusain yadullu ala maarifatika alkamila bilhusain. Kumlilia Hussein kunaonyesha maarifa yako ya Husaini ya hali ya juu. Kumlilia Husaini, kutokwa na machozi kwa ajili ya Hussein, ni kujua uhakika wa kilichotokea katika ardhi ya Karbala, ni kujua hakika ya kilichomtokea Mtume Muhammad. Kila unapomtambua Hussein, kila unapohuzunika kwa ajili ya Hussein, kila unapoathirika kwa ajili ya Hussein, ni ishara ya kumjua Hussein ni nani. Walidha kana al-a'immatu yabkuna ila haddi al-ighma, ndiyo maana maimamu kwa sababu ya kujua kilichotokea Karbala walikuwa wakilia mpaka wanafikia kipindi wanazimia. Al-Imamu Ridha anatembelewa ni Di'bal au Du'bal Al-Khuzai, anamwimbia kasida, anamkumbusha yaliyotokea katika historia, masharifu watoto wa Mtume walivyofukuzwa, walivyouawa, walivyokimbizwa kutoka Madina, mji wa babu yao, wakawa wanatafutwa kuuawa, wakatawanyika duniani. Iulize historia na tarikhi, kipi kilichowafikisha masharifu wakazikwa Bagamoyo kwa Wazaramu? Wapi na wapi masharifu na kuzikwa Bagamoyo? Wapi na wapi? Ilikuwaje kuwaje watoto wa Mtume wakaondoka Madina na vitukuu vya Mtume vikakimbia mpaka vikazikwa katika ardhi ya Tanzania? Kulitokea kitu gani? Ndiyo maana aimmatu ahlil bait alayhimus salam, akiwemo al-Imamu Ridha, ilikuwa akilia mpaka akizimia. Du'bal al-Khuzai alipomfikia al-Imamu Ridha, Wanasema kana yughma ala al-imam fayaskutu Di'bil hatta yafiqu al-imamu Ridha, akawa anamwimbia Di'bil au Du'bal al-Khuzai, al-Imamu Ridha analia, anazimia. Akizimia Di'bil ananyamaza kimya, anamsubiria imamu. Imamu akiamka anamwambia Di'bil, endelea kuimba. Hususan alipofikia kwenye kipengere, Di'bil anamsemesha Fatimatu Zahra, anamwambia Afatima law khilti lhusaina mujaddala, Fatima Zahra, lau ungekuwepo katika ardhi ya Karbala ukamwona Husaini vile alivyoanguka chini, alivyotapakaa damu, alivyotapakaa vumbi, siku tatu hana mtu wa kumzika, na watu wanaoitwa Waislamu wapo hapo majirani. Banu Asadi walikuwa majirani na Karbala, mili imebakia pale, wameshindwa kuizika. Wenyewe wanahadithia Banu Asad, wanasema kuna mwili mmoja katika mili iliyokuwepo pale ambayo yote imekatwa vichwa, mwili mmoja ulikuwa ukishaingia asubuhi inatoka nuru kwenye jimwili lile inakwenda mpaka mbinguni. Ni mwili wa nani? Ulikuwa ni mwili wa Hussein uliofinikwa ni vumbi. Di'bil anamuimbia Alimamu Ridha, anamwambia Afatima law khilti lhusaina mujaddala, Afatimu law khilti lhusaina mujaddala, ya Zahra, lau ungemuona Husaini vile alivyoanguka Karbala, waqad mata atshanan bishatti Furati, amekufa na kiu, hawakumpa maji yeye na watoto wake. Wapi? Kando kando ya mto Furat. Idhan lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti dama ala aini fi lwajanati. Fatima, lau ungeona tukio lile la Karbala, ungenyanyua mkono ukajipiga kofi, ukajipiga kwenye uso, ukajipiga kifua, na machozi yangebubujika, yangekutoka. Di'bil bado anamsemesha Fatima, anamwambia Afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi nujuma samawatin biardhi falati. Fatima nyanyuka, Fatima ewe mtoto wa Mtume, nyanyuka uwaomboleze watu wazuri, nyota zilizoanguka na kuchinjwa katika ardhi ya Karbala, ardhi isiyokuwa na chochote. Ya Zahra tawaffau utasha bilfurati falaitani, ewe Zahra, walikufa na kiu kando kando ya mto Furati, natamani tawafaitu qablahum qabla hini wafati, natamani ningekufa nikaacha kuliona tukio la Karbala. Ya Rasul Allah, ya Fatima, ewe mtume wa Mungu, ewe Fatima, ya amira almu'minin almurtada, ewe Ali ibn Abi Talib, adhama Allahu laka alajr. Pole na Husaini aliyouawa kikatili katika masiku tuliyokuwa nayo. Sintomsahau Husain alipowaambia usquni jur'atan min alma, naomba mnipe hata kopo moja la maji. Falaqad tafattatat kabidi, ini langu lote limeungua limesambaratika, minadhama, na kiu. Angalia alichojibiwa mtoto wa Mtume, angalia alichojibiwa sahaba wa Mtume, na sisi tunaowapenda masahaba na masharifu. Fanadau ya Husain, Maadui wakamuita, wanamwambia, ewe Husain, lan tadhuqa alma hatta tarida alhamia fatashrabu min hamimiha, huyaonji haya maji mpaka uende motoni. Allahu akbar! Anaambiwa nani? Anaambiwa mtoto wa Mtume, sahaba wa Mtume. Anawaambia, ana aridu lhamia la wallah bal aridu ala jaddi rasulillah, mimi hata siku moja siendi motoni, mimi moja kwa moja naenda kwa babu yangu Mtume. Wa ashku ilaihi, na nitakwenda kumshtakia martakabtum minni, yale mliyoyatenda mlionifanyia. Hadha wa ukhtuhu Zainab. Haya yote anayasema na dada yake Zainab anamwangalia. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka za kikao hiki ambacho tunaamini malaika wa Mungu walikuwa na sisi na wamelia pamoja nasi na wametuombea msamaha. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyehudhuria kwenye majlisi hii na ana changamoto yake na ana matatizo yake binafsi aliyokuwa nayo, kwa baraka ya kikao ambacho malaika walikuwa wamekaa na wanalia na sisi na wanatuombea msamaha, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa vikao hivi vinavyotolewa machozi kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin, kila aliyekuwa na hali mbaya ya uchumi katika kibarua chake, katika kazi yake, mahala pake pa kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha Hussein, kwa baraka ya kilio cha Bibi Zainab alayha salam, ya Rabb tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, familia zetu sisi na wake zetu na watoto wetu, Mwenyezi Mungu tuangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde, kwa sababu wewe ndiyo unayeweza kuwalinda watu na wala si mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, aina zote za hasadi, aina zote za ubaya zitakazoelekezwa kwenye familia zetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubaya huo warudie wao wenyewe na wala usitufikie sisi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra.